Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن.
أتقن معاني التجويد، رتل قرآن التوحيد، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن. سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن.
الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. صدق الله العظيم. Kifungu cha tatu katika hizi aya za suratu Ibrahim yatueleza yafuatayo: Alam yatikum naba'u alladhina min qablikum qaumi Nuhin wa 'adin wa thamud walladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Mola Subhanahu wa Ta'ala anawauliza wale walioteremshiwa kitabu na Nabii Musa alayhi salam alipokuwa amezungumza na watu wake akiwaambia, waqala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha la ghaniyyun hamid. Nabii Musa alayhi salam Jana katika hizo aya tulizozisoma, ili tuweze kuunganisha mazungumzo yaliyotangulia katika aya za jana na yanayoendelea leo katika aya zinazokuja. Nabii Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu anatueleza, anasema walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, hakika tumemtuma Nabii Musa kwa miujiza yetu awambie watu wake ama awatoe watu wake katika giza awapeleke kwenye mwangaza. Kisha wadhakirhum biayamillah, ili pia aende akawakumbushe watu wake, kuwakumbusha masiku ya Mola ya neema, yani masiku ambayo yamefungamana na neema ya Mola, kama vile kuokolewa Banu Israila na kuangamizwa Firauni na watu wake. Hizo ni ayyamullah, yani masiku ambayo ndani yake yamepatikana neema. Na aya hii ni msingi wa mtu kukumbuka jambo lolote ambalo ni la neema katika Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwamrisha Nabii Musa awakumbushe watu wake masiku ambayo ndani yake yamepatikana neema. Ndio ulama hata katika kutueleza mambo mbalimbali ya kidini wanatuambia kila jambo ambalo ni la neema, basi ukikaa ukikumbuka na ukikumbusha watu ni sawa, kwa sababu ni mafundisho ya Qur'an. Kila jambo ambalo ni la neema, yani mfano, mara nyingine sisi Waislamu ama baadhi ya watu katika sisi wanakuwa ni wepesi wa kuharamisha kila jambo, kama kwamba dini imekuja kuharamisha peke yake, haikuja kuhalalisha kitu. Na hii itakuwa inawabana sana watu. Yani wewe mazungumzo yako kila siku ni kuharamisha tu, kila siku. Ni kweli kwamba ya haramu ndio tuyaepuke, ndio maana watu wanaambiwa ya haramu, ya halali huwa ni mengi sana. Lakini basi angalau katika kueleza kwako ya haramu, bainisha pia kinyume chake cha halali ni hiki. Ikiwa hili la haramu, basi hivi ndio ya halali. Angalau mtu awe ana balance, anajua haramu ni hii, halali ni hii. Mwingine anaweza kuwa ni mkali kusema bwana, mambo ya kukumbuka mazazi na kukumbuka birthday ni mila za kikafiri. Mtu hafai kufanya sherehe za mabirthday wala kukumbuka siku yake ya kuzaliwa. Nani alisema? Bali Qur'ani imekuja kusema kinyume na unavyosema wewe. Angalia Nabii Isa mwenyewe alivyokuwa anasemaje alipobashiriwa, alipoletwa kwa watu wake, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, akasemaje? Akazungumza Nabii Isa, qala inni abdullah atani alkitaba waj'alani mubarakan aina waj'alani mubarakan aina ma kuntu waj'alani nabiyyan waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam akun jabbaran shaqiyya. Kisha akasemaje? Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Masiku haya matatu ni muhimu mtu ayakumbuke: siku yake ya kuzaliwa, siku yake ya kufa na siku yake ya kufufuliwa. Sasa ya kufufuliwa huwezi kukumbuka wewe kwa sababu hujui utafufuliwa lini, lakini ukumbuke tu kwamba kuna siku utafufuliwa. Amani iwe juu yangu siku hiyo, yani nipate salama. Na siku ya kufa pia mtu hawezi kujua, lakini wanaojua siku yako ya kufa wakikukumbuka kwa jambo ni katika mwendo wa Qur'ani na sunna ya Mtume. Angalia Qur'ani inatufundisha amani iwe juu yangu siku ya kuzaliwa na kufa na kufufuliwa. Sasa ikiwa mtu anajiombea amani siku ya kuzaliwa, huwaje umwambie mtu ni haramu kukumbuka siku ya kuzaliwa? Na Nabii Isa ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amemtamsha akisema wassalamu alayya yauma wulidtu, hii siku nilozaliwa shekhe ni neema Mungu amenipa neema ya mimi kupatikana. Kama ni mtu wa kunufaisha, basi siku yangu ya kuzaliwa pia ni neema, kwa sababu huku kunufaisha kwangu imeanza siku fulani ile nilozaliwa mimi. Mimi kuzaliwa ndio ilikuwa sababu ya leo kuweza kunufaisha watu. Kinachokatazwa ni wewe ufanye jambo ambalo ni la kufanana na mila isiyokuwa ya Kiislamu katika huko kuzaliwa kwako.
Au katika huko kufurahika kwako na siku yako ya kuzaliwa, usiige mila za kikafiri. Usiwe ni mtu wa kuweka mishumaa na zinginezo na kuzima, sijui ishara zake ni nini hizo, si katika mila ya Kiislamu. Lakini angalia, Mtume anakumbuka siku ya kuzaliwa, alikuwa akiulizwa, mbona wewe wapenda kufunga Jumatatu na Alhamisi? Akasema, Jumatatu hii ni siku nilozaliwa mimi, ndio napenda nifunge kwa sababu nimezaliwa. Tena sio Jumatatu ile ya kila mwaka mara moja, Jumatatu ya kila wiki. Kwa hiyo Mtume kwanza ametushinda kwa birthday kusherekea, kwa sababu alikuwa akijisherehekea kila Jumatatu kwa kufunga. Maana ya kufunga ni kumaanisha kwamba chochote kinachofanana na kufunga ambacho ni cha halali wafaa kufurahika nayo katika kuzaliwa kwako. Umeamua kukusanya wenzako, bwana, leo siku yangu ya kuzaliwa, tuombe kheri Mwenyezi Mungu kama alivyotufikisha leo tena mwaka mwingine, atufikishe tena mwaka unaofuata kwa kheri na baraka. Shikeni hizi soda soda na sadaka. Umepata thawabu ya kuwalisha wenzako sadaka, na sadaka katika Uislamu ni jambo la sawa, ni kama vile kufunga. Tumeelewana vizuri? Lakini usizue kitu ambacho hakuna katika ibada. Katika ada unaweza ukafanya chochote ambacho hakikhalifu dini, lakini katika ibada hufai. Mtume alifurahikia siku yake ya kuzaliwa kwa kufunga. Lau wewe utasema mimi nitakuwa nikiswali si kile siku nilozaliwa, basi nitakuwa nikita watu tuswali angalau raka mbili, ndio itakuwa inaitwa raka mbili za kufurahikia kuzaliwa. Utakuja kuzua mambo katika dini, haitakiwi hivyo. Japo tukizungumza kifiqhi kwa urefu, hata huko kuswali pia ni sawa. Yani mimi leo namshukuru Mungu kwa kuswali raka mbili, alhamdulillah, leo siku yangu ya kuzaliwa basi. Lakini hizi raka mbili haiitwi raka mbili za kuzaliwa, ni raka mbili ya sunna mutlaqa. Basi nimemshukuru Mola kwa kuswali raka mbili. Unaona, ukizungumza masala ya kisheria na kifiqhi huwa ina namna ambayo lazima tuwe tunaelewa, ama tunapoelezwa na wanaoelewa tusiwe washindani sana, kwa sababu hao jamaa wametokwa na mvi na vipara kwa sababu ya kukaa kusoma miaka yote hiyo kuweza kufahamu angalau hicho kichache walichonacho. Tayib. Kwa hivyo siku ya kuzaliwa ni siku ya kheri, imekuja munasaba tumetaja namna hii. Sasa Nabii Musa alayhi salam katika jumla ya mambo ambayo ametakiwa awaambie watu wake ni kuwakumbusha masiku ya neema kwao. Jamani, kumbukeni siku fulani mulopata neema fulani, hiyo siku muregeshe shukrani kwa Mola. Hatubambani tukizungumza, tuzungumza jambo la wazi. Mmoja katika ulama ama wengi katika ulama wanasema hii aya yatumika hata katika kuthibitisha kumfurahikia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna neema kubwa kama kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa mtu anakumbushwa masiku ya neema, basi miongoni mwa masiku ya neema kubwa ni siku ya Mtume kupatikana na kuzaliwa, ni siku ya kuteremshwa Qur'ani, ni siku ya mtume kunusuriwa kugura kwenda Maka kwenda Madina, ni siku ya Isra na Miraji, ni siku ya nisfu Shaabani. Yote hayo yaitwa masiku ya neema ambayo Mola ameyaweka namna hiyo. Kwa hiyo watu wanapokumbushwa ayyamullah, masiku ya neema ya Mwenyezi Mungu, huwa hakuna makosa, kwa sababu ni mafundisho ya Qur'ani. Tayeb. Nabii Musa akawakumbusha. Sasa hizo siku za neema ni zipi? Angalia Qur'ani inavyotuwekea wazi. Wa idh qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum, enyi watu wangu, dhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mola kwenu nyinyi. Ipi hiyo neema alotakiwa akumbushe watu wake? Idh anjakum min ali fir'aun, pale alipowaokoa na watu wa Firaun. Kwa hiyo kuokolewa na adui wako katika dini pia ni katika jambo ambalo unafaa kulikumbuka na kumshukuru Mola juu yake. Idh anjakum min ali fir'auna, alipowaokoa kutokana na watu wa Firaun. Yasumunakum su'al adhab, walikuwa wakiwaadhibu adhabu kali sana, adhabu kali au adhabu ambayo ni mbovu sana. Wayudhabihuna abnaakum, walikuwa wakichinja watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, na walikuwa wakiwawacha wanawake hawawaui. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, katika kufanyiwa hilo Kuna balaa kubwa na mtihani mkubwa uliowapata kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili awatizame kama mutasubiri mukawa ni wenye kulipwa kwa kusubiri kwenu au mutakufuru. Na hivi sasa pia mutashukuru hiyo neema ya kuokolewa na adui kama huyu aliyewamalizia watoto wenu, ama mutamkanusha Mola yule yule aliyewanusuru na Banu Israil na watu wa Firaun. Tayib, kidogo tudokeze kwa nini Firaun alikuwa akiua watoto wa kiume na akiwawacha wanawake. Na Qur'ani imetumia kila neno la kujulisha kuua. Mara nyingine Qur'ani imetumia neno alikuwa akiwaua, yaqtul, alikuwa akiwaua kwa neno la qatala. Mara nyingine yudhabbi abnaa, alikuwa akiwachinja. Kwani kuchinja na kuua kuko tofauti? Kuko tofauti. Sio kila kuua ni kuchinja, lakini kila kuchinja ni kuua. Kwa hiyo lazima kuna tofauti. Mara nyingine alikuwa akitumia kuwachinja, mara nyingine alikuwa akitumia kuwaua. Na ulama wanasema kuua yawezekana mtu akauliwa bila kutolewa damu, lakini kuchinja hakui mpaka kutolewe damu. Kwa hiyo mara nyingine akiwachinja mpaka damu ikitiririka, mara nyingine wakipigwa kwenye vifua vao na kwenye nyoyo zao wakawa ni wenye kuanguka bila kutoa damu wakafa. Mara nyingine wakipelekwa juu ya milima wakateremshwa wakaanguka wakafa bila kutokwa na madamu. Kwa hiyo alikuwa akitumia kila mbinu ya kuua, ima kuchinja ama kupiga ama kuangushwa juu ya mlima, kwa hali zote walikuwa wakitumia. Tayeb, kwa nini Firauni aamue kuua watoto? Ilianzaje Firauni kuamua kutoa amri ya watoto kuuliwa? Bila shaka ndugu zetu wanaotusikia wanataka kujua, ustadhi, wewe unatuambia Firauni aliua watoto wa kiume na akawacha wanawake, kwa nini? Tayeb, Firaun alikuwa ni mfalme wa Misri, na kabla ya hapo katika ufalme wa Misri kulikuwa na mfalme kabla ya Firaun ambaye amekutana na Nabii Yusuf alayhi salam, mpaka akawa Nabii Yusuf ni mmoja katika mawaziri wakuu wa nchi ya Misri, lakini sio kwa ufalme wa Firaun, ilikuwa ni kabla ya Firaun. Firauni wakati wake alipambana na Musa, na Musa ni katika Bani Israil na Yusuf ni katika Bani Israil. Kwa hiyo Nabii Yusuf alayhi salam wakati alipoletwa Misri na akawekwa katika ufalme wa Kimisri na akawa ni azizu, waziri mkuu wa Misri, yule aliyemweka mwanzo alikuwa si Muislamu na ni katika familia hii hii ya kina Firaun, Maqibti wanaitwa Akbat, kabila tofauti na Banu Israila. Lakini wakati ule alifanya kama makubaliano ya uongozi, kwa kuwa amewekwa Nabii Yusuf alayhi salam, basi Banu Israila walikuwa si maadui katika nchi, kwa sababu mtu wao ni mkubwa katika serikali ambaye ni Nabii Yusuf alayhi salam. Na haya ni kwa makubaliano kufanya coalition wanasema, yani muungano wa uongozi kati ya yule mfalme wakati ule na Nabii Yusuf alayhi salam, akapewa wizara, akawa ndiye waziri mkuu. Lakini kwa mipango ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mpaka yule mfalme akawa ni mwenye kusilimu kwa sababu ya Nabii Yusuf alayhi salam. Mfalme hakusilimu, lakini aliyekuja baada ya yule mfalme ambaye ni mtoto wa mfalme, kisha naye akawa mfalme, alisilimu akawa na Yusuf alayhi salam, walikuwa katika umri moja na Nabii Yusuf alayhi salam. Sasa Banu Israila katika mamlaka hiyo na ufalme wakati huo walikuwa hawazingatiwi kama maadui, walikuwa ni kiungo katika serikali, kiungo katika uongozi. Lakini walipokuja sasa kushindwa na Makipti wale Firauni, sasa Firauni wa Nabii Musa sasa alipokuja, Banu Israila walikuwa wakizingatiwa kama maadui katika nchi, yani wako dhidi ya serikali. Tayib, Firaun kwa kuwa katika nchi kulikuwa na Makipti ambao ni familia au kabila la Firaun, asili yao ni Waisraeli huko ambao hawako katika Banu Israila, wako kabila nyingine Makanaaniyina, upande wa kina Nabii Yusuf ni Banu Israila, wale wengine walikuwa ni Makipti. Sasa Banu Israila walikuwa ni wengi katika nchi, lakini ni kabila linaloogopwa ama linaloogopewa wasije wakapindua serikali wakaregesha ufalme wao uliokuweko wakati wa Nabii Yusuf alayhi salam.
Sasa Firaun alijuaje kama hawa watakuja kuondosha ufalme wake? Kuna maelezo sampuli mbili, ulama wa sira na ulama wa tarikh wa Kiislamu wanaeleza. Mfano wa al-Imam Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya anasema kwamba wale watu wa Firaun, kwa kuwa serikali ilikuwa ni yao na walikuwa wanaogopa sana kabila la Banu Israila, ilikuwa ujasusi ukifanya kazi yake vizuri. Na mara nyingi ikiwa kuna kabila kubwa unaogopa wasije wakakutoa katika mamlaka na serikali, huwa unatengeneza majasusi wengi wa kukujasusia, wa kukufanyia ujasusi kwa wale unaowaogopa, ili uwe na information na habari kuhusu wao, uwe chonjo chonjo. Sasa Firauni ikawa idara yake ya upelelezi ikawa inafanya kazi. Mara nyingi utamwona mtu anafanya urafiki na Banu Israila na yeye si katika Banu Israila, lakini sababu ni nini? Anataka kujua mengi kuhusu wao. Sasa katika kule kutangamana, wakawa Banu Israila wanasoma vitabu vya nyuma kama vitabu vya kina Nabii Yusuf, maandishi yao, wanasoma vitabu vya Nabii Ibrahim, wanasoma zile suhufi Musa, suhufi Ibrahima wa Musa. Musa alikuja baada yao, lakini suhufi Ibrahima ilikuwa ikisomwa na Banu Israila kwa sababu wao ndio warithi wa Nabii Ibrahim. Sasa katika jumla ya maandishi walikuwa wako nayo, wakifundishana wakisema kwamba huu ufalme ulioko hivi sasa utakuja kuondoshwa na kijana katika sisi Banu Israila, na utabiri huu ulishatabiriwa na Nabii Ibrahim na vitabu vya nyuma katika wazee wetu mitume waliotangulia, kwamba zama hizi za Firauni wa huyu wa zama hizi ufalme wake utakuja kuondoka na atakayeondosha ni mmoja katika sisi Banu Israila. Sasa zile habari zikawafikia wale Makipti, kabila ya Firaun. Sasa ikawa inaendelea kufika mpaka kwenye State House kule jumba la kifalme, kwenye palace. Wana habari iliyoko katika utabiri wa mitume nyuma, hawa ndugu zetu Bani Israila wanazungumza zungumza, wanasema kwamba zama hizi ndo zama za wewe kuondoshwa mamlakani, na atakaye kukuondosha ni mmoja katika kizazi cha hawa Bani Israila. Kwa hiyo kaa chonjo, zile information zinamfikia, habari za ujasusi zinamfikia. Hii ni moja. Ya pili, kuna maelezo yanasema kwamba Firauni aliota, alioteshwa. Katika kuota aliona kwamba kuna moto mkubwa umetoka sehemu ya Baitul Maqdis ukaja ukateketeza Misri, ndo sehemu ya Firauni sasa. Moto ukateketeza na ukachoma Misri na ukawachoma wale Makipti ambao ni kabila la Firauni, na wale Banu Israila wakawa hawakuchomeka. Aliposhtuka usingizini, hii ndoto ilikuwa imemshtua sana. Kwa nini moto utoke sehemu ya Baitul Maqdis uje uteketeza na uchome Misri, na watu wangu tu ndo walochomeka, lakini Banu Israila hawakuchomeka? Lazima niwakusanye wale watabiri wa ndoto. Akawakusanya wale sahara, wale kahana, wale watu wanaojulikana katika nchi kwamba hawa ndio wenye kutoa utabiri wa kueleza mambo yanayokuja. Kama vile wako hivi sasa, mara nyingine wanaitwa wale maprofet wa kutabiri tabiri habari za ukweli urongo, na nyingi zimekuwa ni za urongo, bali zote ni za urongo. Mara tuliambiwa sijui 2023 ndio mwisho wa ulimwengu, bado alhamdulillah tuko hai. Sisi Waislamu tuliambiwa kabla ya hapo kiyama kimekaribia, lakini Qur'ani haikutoa tarehe, ilisema imekaribia. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, kwisha. Kwa hiyo Qur'ani ishazungumza kiyama kimekaribia, lakini haijatuambia ni lini. Sasa watu wamezuka wakituambia ni 2023, sijui wengine huku, sijui nilikuwa ni wapi Nigeria, alitengeneza jahazi kubwa, alisema Disemba iliyopita 2025 ndio itakuwa ni siku ya mwisho, watakaopanda kwenye jahazi lake ndio watakaookolewa. Mara Disemba 2025 ikafika, hakuna kiyama, hakuna chochote, akashikwa katiwa ndani na jahazi lake liko pale. Kwa hiyo wako watu wanaoeleza habari za urongo ambazo hazina mashikwa, hazina sehemu za kutegemea. Lakini sasa Firaun alipoota ndoto hii, ndoto ilimshtua sana kwamba kwa nini moto umetoka sehemu ya Baitul Maqdis ukachoma Misri Na watu waliochomeka ni watu wangu Makipti, na Banu Israila hawakuchomeka. Wakakusanywa wale watabiri wakaeleza, lakini hili likawa ni la ukweli katika kuelezwa, kwa sababu katika wenye kutabiri kuna wengine walikuwa ni wafuasi wa dini ya haki, walikuwa wanafuata njia za ukweli, walikuwa na ishara fulani, au Mwenyezi Mungu aliwajulisha kusudi ili habari Firauni awe amejitayarisha nayo. Haimaanishi kwamba kafiri hafai kujua jambo, anaweza akajua jambo kwa kudra ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anajulisha watu kupitia yeye, si tatizo, wala haimaanishi kwamba ukafiri wake ni sahihi ama ndo dini ya haki. Mwenyezi Mungu anamwachia tu. Mwenyezi Mungu anawafanyia, anawawacha. Wa umli lahum inna kaidi matin sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Mwenyezi Mungu anawachia hivyo tu, anawakubalia kubalia kubalia. Hata ule mchawi Mwenyezi Mungu humkubalia, Sheikh. Usione kwamba uchawi umefaulu. Mwenyezi Mungu anamwachia tu, anamwachia tu. Ni kama yule mtu ambaye ameweka chambo kwenye ndoano akawa hataki kumshika samaki, awacha huyu nimzoeshe kwanza. We kula chambo tu, kula chambo tu, kula chambo tu. Nitaenda na wewe siku ya mwisho nitakushika kwenye nchi kavu, hata sio kwenye maji tena, kwa sababu nishakuzoesha chambo kula bure bure siku zote. Sasa Mwenyezi Mungu anatufanyia namna hiyo, sio sisi, la wale wabaya wanafanywa hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu anakuachia tu, anakuachia tu, anakuachia tu. Siku akikupatiliza basi ujue patilizo la Mola ni kali sana. Tayib, Firauni alipowakusanya wale watu wakamwambia, bwana, zama za wewe kuondoka mamlakani zimekaribia, na wewe utaondoshewa ufalme wako na mmoja katika hawa ambao hawakuchomeka kwenye ndoto. Kwa hiyo mtoto mmoja katika Banu Israila ndiye atakayekuja kuondosha ufalme wako. Sasa jipange wewe. Maoni ikawa sasa, haya bwana, kuanzia sasa watoto wa kiume wauliwe. Wakapangwa wale mamama wa kuzalisha, watauliwa vipi? Mamama wakapangwa, wakaenezwa, yani majasusi wa kina mama ambao kazi yao ni kuzalisha. Wewe hakikisha kwamba ikiwa mama mjamzito ni Banu Israila, mtoto asizaliwe akiwa hai. Fanya utakavyofanya katika kumzalisha, mfinye mpaka afe, ama baada ya kumzalisha fanya namna afe. Wewe tumekupa kazi, na usipofanya hivyo utauliwa wewe. Ni kazi watu wameajiriwa na wanalipwa. Kwa hiyo kila mama mjamzito anapangiwa mtu, kama ni katika Banu Israila. Wakauliwa watoto wanaozaliwa wote wanauliwa, wengine wakizaliwa ndio wanashikwa na tupwa, ndio hiyo sasa, sio kuchinjwa, ni kutupwa, kuuliwa. Wengine wakachinjwa, wengine wakafanywa, na huku maaskari nje nao pia wakifanya kazi hiyo hiyo. Wale waliokuwa mwaka moja miaka miwili wote wanachinjwa, na watakaozaliwa pia watachinjwa, mpaka watoto wakamalizika, kukawa wamebakia wazee peke yao. Sasa wazee katika hao hao kabila la Firauni wakamwendea Firauni, bwana, sasa hapa kumekuwa na matatizo. Sasa unajua, ukienda kinyume na matakwa ya Mola utaleta shida. Wewe unapojifanya mjuaji katika kazi ya Mungu utaleta shida. Nitakupa mfano au mifano ili tukamilishie darasa. Hivi sasa kuna uzuri wa bandia, kuna uzuri wa bandia, na kuna nchi zimeendelea katika kazi hiyo. Na uzuri, kuna uzuri si bandia, lakini kuna uzuri bandia, uzuri ambao si bandia. Ikiwa mtu amezaliwa ana kasoro fulani ya kimaumbile na madaktari wakawa wanaweza wakamtengeneza wakamfanya arudi katika hali ya kupendeza, hii si haramu, kwa sababu umetolewa kwenye hali ambayo si ya kawaida, umewekwa katika hali ya kawaida. Yaani mara nyingine mtu anazaliwa akiwa na viungo vya ziada, ama pengine pua haikukaa sawa. Haikukaa sawa na maanisha pengine hakuna tundu. Sasa daktari wakakutengeneza mpaka ikawa unaweza ukapumua, si katika mambo ya haramu wala si uzuri bandia. Pengine kichwa kiko namna fulani, ukafanywa operation ikawekwa sawa. Pengine mdomo umezaliwa hauko sawa, ukawekwa sawa. Hizi zote ni halali katika sheria. Lakini sasa kuna watu wamezaliwa anapumua vizuri, Pua liko sawa, lakini mimi sipendi pua sampuli hii, nataka sampuli ya pua ya fulani mathalan. Sasa hii hapa sio kurekebisha kasoro, ni wataka kumkosoa Mola. Sasa wewe unaenda unapasuliwa, unatolewa mifupa fulani, sijui inawekwa hivi, inawekwa Sasa ikaleta maafa mengi sana. Kuna watu wanatembea wakiwa na tunazungumza si kwa ubaya, tunazungumza kwa sababu ndo hali halisi. Unaweza ukamwona mtu miaka 5 iliyopita huyu alikuwa ni mtu watembea kawaida, lakini mbona kuanzia wiki iliyopita namuona huyu amekuwa na nyongeza ya mwili tofauti. Nimeelewa nikisema hivyo? Yaani pengine alipokuwa akikaa anakaa kawaida, lakini sasa akikaa ni kama anakalia masponji, kumbe amewekewa bandia, makalio ya bandia. Na kuna udaktari umefikia kiwango hicho, mtu anatembea na makalio ya binadamu hivi hivi, lakini kuna marekebisho yamefanywa na madawa yakafanywa na sijui masilicon zikawekwa, sijui ni vitu gani vikawekwa, na ukamwona mtu ni kawaida tu, ukigusa juu ni nyama tu, lakini ndani kuna mambo imefanywa. Sasa hizi ni katika khida watu wanafanya. Imekuja kugundulika kwamba yana madhara sana. Mara nyingi watu baada ya muda mchache wanakuwa wagonjwa, wanakuwa na makensa, mwili umeanza kubadilika, damu imekuwa si damu tena ya kawaida, kwa sababu ya madawa yaliyojazwa mwilini. Si makalio, si vifua, si mashavu, si wapi. Watu siku hizi wanatengenezewa tu. Kwa hiyo kuwa chonjo chonjo, usitumie tu mapicha ukawataka kuoa kupitia mapicha. Hakikisha mambo kwa wahusika. Tuma wenzako, dada zako kwa familia, uhakikishiwe hapa hivi vitu vya kikweli, si vya kirongo. Ama huyu mtu hana mambo ya kibandia bandia, yote ni yalozaliwa nayo, hapo utakuwa umesalimika. Lakini ikiwa utafuata mitandaoni na kutumia mapicha za AI, basi wewe shekhe unaweza ukapata kukua grade ambaye imejazwa madawa, kumbe wewe umefikiri ni nyama, kumbe ni masponji tu. Kwa hivyo ni katika khida ambazo zinatumika. Tayeb, wakasema bwana, watoto wamemalizika, ushawaua. Na wazee sasa wamekuwa wazee wanakufa kufa, mzee akifa harudi tena, lakini mtoto akizaliwa anatarajiwa atakuwa ndo barobaro wa kesho kufanya kazi. Banu Israila wale Makipti wakamwambia Firauni, sasa sisi hata wafanyikazi hatuna tena, vijana wa kutufanyia kazi hakuna tena. Kuna kazi wanawake hawawezi kufanya. Mabarobaro ilikuwa tunawategemea katika kubeba mizigo, katika kulima, katika kuvuna, katika kuuza, katika biashara, hawako tena. Manake wale wafalme walikuwa wao vijana wao hawafanyi kazi, kazi yafanywa na wale ambao ni kabila nyingine ya kuteswa. Sasa ikabadilishwa mbinu. Haya bwana, badilisheni. Mwaka huu watoto watakaozaliwa wataachwa wasiuliwe, mwaka wa pili watauliwa, mwaka wa tatu hawatauliwa, mwaka wa nne angalau kuwe na balance kidogo. Wajua, mkiingilia kazi ya Mungu mtaharibu. Sasa angalia, ameua watoto, mara hakuna wafanyikazi. Na ikiwa utasikia watu wanasema tunataka kumaliza umaskini, basi ujue wanataka kuharibu nidhamu ya maisha, kwa sababu Mungu ametaka kuwekwa na umaskini ili watu waweze watumiane katika kufanyiana kazi. Insha Allahu Taala tumepitisha dakika mbili tatu ili kuweza kukamilisha maelezo mafupi haya. Kesho tutaendelea kueleza habari zinazofuata. Sasa watu wa nyuma walikanusha vipi na wakaadhibiwa vipi, na Nabii Musa aliwakumbusha watu wake habari kama hii ya Banu Israila. Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.